Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara ubora wake? Unafahamu sasa hivi tunamalizia zile mbwembwe zote za wiki za wakubwa Big Giant. Hapa nazungumzia Simba na Yanga. Uliweza kushuhudia shughuli ambayo iliweza kufanywa na Yanga kwenye siku yao, walifanya mambo yao kivyao, hatimaye na wekundu wa Msimbazi na wenyewe wamefanya mambo yao kivyao. Sasa tunaelekea kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na mashindano makubwa kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Tanzania ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki mashindano hayo na imeweza kutoa timu nne, timu mbili klabu bingwa, timu mbili kwenye kombe la shirikisho. Sasa watu wengi ziliweza kuibuka story kuhusiana na kile ambacho kinachoweza kutokea kwenye mashindano hayo, wakidai kwamba wekundu wa Msimbazi ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki katika mashindano hayo katika hatua ya kwanza. Lakini leo hii CAF wameweza kutoa jambo ambalo kidogo limeweza kuwashangaza watu wengi. Kwa nini Simba wameanzia hatua ya awali? Sasa inaelezwa kwamba kuwa kwenye klabu bingwa klabu inaongezeka kwa namna ya idadi, hivyo hata idadi ya timu za kuanzia hatua ya kwanza zimepunguzwa kwa hoja ya pointi kwenye lenki na ubora kwa ujumla, ambapo timu sita za juu zimeanzia hatua za juu ambazo ni Mamelodi, Raja Casablanca, kuna Wydad, kuna TP Mazembe, Al Ahly na Esperance. Ni timu saba za juu kwenye lenki ukimtoa Berkane ambaye yupo shirikisho. Hata ingetokea CAF wangechukua timu 10 bora Afrika zianzia hatua za juu, bado Simba isingetoboa kwa kuwa kwenye lenki ipo nafasi ya 14 ikiwa na alama 28 huku msimu uliopita wakivuna alama 2 tu. Hivyo kwa hoja ya pointi wote Simba na timu nyingine nyingi zitaanzia hatua za awali na watapambana kutokea hapo ili kufuzu hatua ya makundi. Unaona bana. Kwa hiyo Simba yeye anaanzia hatua ile ile ya awali kabisa kama anavyoanza Young African. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa Young African ambaye sasa hivi yupo kifungoni, mara ya kwanza alikuwa anasema kwamba Yanga itaanzia hatua ya kwanza, Simba itaanzia na yenyewe hatua ya kwanza, lakini baadaye ukaweza kushuhudia CAF akisema kwamba Yanga itaanzia hatua ya awali. Sasa wanasimba wakabaki wanamcheka, unaona bana, kwa sababu anadai kwamba aliweza kuaminisha mashabiki zao kwamba wanaanzia hatua ya awali, kumbe wanaanzia hatua ya kwanza, kumbe anaanzia hatua ya awali. Sasa Haji Manara ameweza kuandika na kusema kwamba mabata wote mlionizihaki nilipowaambia msimu huu manyonyo mtaanzia raundi ya mkululu, kujeni hapa. Nimeanza kuwa mchambuzi katika football ya nchi hii, wengi mkiwa makwenu Kidimbwigo na Chinkunywe huko. Timu iliyotolewa na makilikili msimu uliopita na ishindwe kuingia group stage ya Champion League, eti msimu huu ianzie second round. Mmelogwa nyie mazuzu, mlidanganyana eti timu kubwa labda Ukubwa wa kwenyo. Zile pointi zenu 67,000, 67,678,980 mlizokuwa mkizisema, kazi uzeni mnunue jezi za maana, sio kuvaa milangilangi hiyo. Unaona bana, kiko wapi? Yani nyie mjue football hii kuzidi mimi, wakati hata kamba za miguu hatujawatoa. Haya yote tunaanzia Mkululu tena, tunawaomba kafu hiyo raundi ya Mkululu tukutane nyie na sisi Ndegelesi. Naitwa Bugatti, sijakutukana na football ya barabarani. Unaona bana, akaweza kumalizia hivyo bwana Haji Sunday Manara kwenye sakata hili la wekundu wa Msimbazi na Yanga kuanzia hatua ya awali, huku Azam FC wao akiweza kuanzia hatua ya kwanza akiweza kunufaika na uchache wa timu ambazo zinashiriki katika kombe la shirikisho huko barani Afrika. Tusubiri kuweza kuona mpwite mpwite za ratiba. Ratiba inatoka rasmi siku ya kesho, ambapo wataweza kufanya draw ambayo itakwenda kuwakutanisha nani na nani, ataweza kushuhudia. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.